Wanamgambo wanaojiita Jeshi la Taifa la Libya wanaoongozwa na Jenerali Muasi KhalifaHaftar wameendelea kufanya mashambulizi mtawalia ya mabomu katika mji mkuu Tripoli licha ya janga la korona na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika shambulizi lake la jana Alhamisi, wapiganaji hao wameua askari polisi wawili na raia mmoja karibu na balozi za Uturuki na Italia katikati mwa mji mkuu Tripoli. Afisa wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Libya amesema vikosi hivyo vya Haftar vilidondosha mabomu 8 Alhamisi ambayo mbali na kuua yameharibu pia majengo na miundo msingi ya eneo hilo, huku magari kadhaa pia yakiteketea kwa moto. Aidha, siku ya Jumatano, wapiganaji hao wanaojiita Jeshi la Taifa la Libya wanaoongozwa na Jenerali Muasi KhalifaHaftar walidondosha mabomu mengine Tripoli na kuua raia watano na kujeruhi makumi ya wengine. Wanamgambo hao walianzisha mashambulizi ya pande zote dhidi ya mji mkuu wa Libya Tripoli mwezi Aprili mwaka 2019 kwa uungaji mkono kamili wa Saudi Arabia, Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu kwa azma ya kuiangusha serikali ya mwafaka wa kitaifa, ndoto ambayo haijatimia hadi hii leo. Kwingineko, gari moshi magharibi ya India limewakanyaga na kuua watu 16. Kulingana na taarifa, kandawala wa gari moshi hilo alijaribu kulisimamisha lakini ikashindikana na hivyo kusababisha vifo vya watu 16 huku watu wawili wakijeruhiwa. Inaripotiwa kwamba watu hao ni wafanyakazi wa kampuni moja ya chuma na walikuwa wanatembea kurudi nyumbani kijijini kwao, wakafika eneo la njia ya gari moshi hilo, na kutokana na usitishwaji wa shughuli zote nchini humo na kwa kuwa walikuwa wamechoka, waliamua kulala hapo kwani hawakutarajia gari moshi lolote ajali hiyo ilipotokea. Nchini India, shughuli zote ikiwemo magari ya umma zimesitishwa kutokana na virusi vya korona, na hivyo wafanyakazi kiasi wanaoendelea kwenda kazini hulazimika kutembea miendo mirefu kurejea nyumbani. Waziri Mkuu NarendraModi amesikitikia ajali hiyo akiahidi usaidizi kwa familia zilizoathiriwa, nchi yake ikiwa ni miongoni mwa nchi zenye utandawazi mkubwa kabisa wa usafiri wa reli ulimwenguni, zaidi ya abiria milioni 23 wakitumia huduma hiyo kila siku. Mwisho, visa vya maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona ulimwenguni vimeongezeka vikiwa sasa vimefikia milioni 3,952,162. Watu 271,884 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo uliochipukia mkoani Hubei nchini Uchina, huku milioni 1,359,728 wakitibiwa na kupona. Zaidi ya watu 77,000 wameaga dunia nchini Marekani kutokana na janga hili la kimataifa, idadi ya juu zaidi ulimwenguni, huku zaidi ya 200,000 wakipona nchini humo kati ya maambukizi milioni 1.3 ambayo yameripotiwa. Watu 31,000 wamefariki nchini Uingereza kati ya maambukizi 207,000, watu 30,000 nchini Italia kati ya maambukizi 216,000, huku 27,000 wakiaga dunia nchini Uhispania kati ya maambukizi 260,000, huku 26,000 wakiaga dunia nchini Ufaransa. Sakali Dalmus, Taswira_Kimataifa.